Lavrov akosoa jitihada za Magharibi za kueneza chuki dhidi ya Russia. Waziri wa mambo ya nje wa Russia amekosoa vikali njama za nchi za Magharibi za kueneza chuki dhidi ya nchi hiyo. Sergei Lavrov amekosoa njama hizo za kuzichochea nchi nyingine kubadili mtazamo wao kuhusu Russia na kusema nchi za Magharibi zinatumia vitisho ili kuzuia kuundwa ulimwengu wa kambi kadhaa. Waziri wa mambo ya nje wa Russia ameeleza hayo kwenye mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje na viongozi wa ngazi ya juu wa Russia na nchi za Afrika katika mji wa Sochi huko Russia. Lavrov ameashiria namna nchi za Magharibi zisivyotaka kupoteza nafasi yake ya juu kimataifa na akasema njia ambazo Magharibi wanazitumia katika uhusiano na athari ya nchi za dunia hazina tofauti na mbinu za kikoloni. Waziri wa mambo ya nje wa Russia amesisitiza kuwa Russia na Afrika zimewasilisha mapendekezo ya kuboresha uhusiano kati yao na kuhakikisha mabadilishano baina yao yanafanyika bila vitisho. Amesema Moscow hadi sasa haijawahi kuzikoloni nchi za Kiafrika kinyume na nchi za Magharibi. Rais Vladimir Putin wa Russia alituma ujumbe kwenye mkutano huo wa Jumapili wa Sochi akisisitiza kwamba Moscow itaendelea kuziunga mkono kikamilifu nchi za Afrika katika nyanja zote ikiwemo vita dhidi ya ugaidi na kuzisaidia pia kupambana na mgogoro wa chakula. Sasa tuende kwenye vita vya Israeli ambavyo vinaendelea huko dhidi ya makundi ya wanamukawama, ambapo vikosi vya ulinzi vya Yemen vimeendelea kuyatwanga kwa makombora maeneo tofauti ya utawala wa Israeli na kuzidi kuifedhehesha na kuidhalilisha mifumo ya ulinzi wa makombora ya Israeli iliyogaiwa na madola ya kibeberu. Kwa mujibu wa shirika la habari la Fars, vyombo vya habari vya Kizayuni Jumatatu asubuhi vimetangaza habari ya kufanyika shambulio jipya la Yemen dhidi ya mji wa Beit Shemesh wa kusini mwa Baitul Muqaddas na kusababisha moto mkubwa. Jeshi la Israeli limedai kuwa limetungua kombora hilo la Yemen, lakini duru za ndani ya utawala wa Israeli zimesambaza picha na mikanda video inayoonyesha kuwa kombora hilo la Yemen limepiga shabaha iliyokusudiwa katika mji wa Beit Shemesh na kusababisha moto mkubwa. Vikosi vya ulinzi vya Yemen vimetangaza kuwa vimeutwanga mji huo kwa kombora la hypersonic, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono wana mapambano wa Palestina na Lebanon, na kuongeza kuwa kombora lililotumika kuupiga mji huo wa Wazayuni ni la Palestine 2. Na taarifa hiyo imefafanua zaidi kwa kusema kombora hilo la Palestina 2 limepiga kambi ya kijeshi ya Nahal Sorek ya Israeli huko kusini mashariki mwa Yafa. Ama lililo muhimu zaidi ni kwamba mifumo yote ambayo madola kibeberu ya Magharibi yameipa Israeli ili ijikinge na mashambulizi ya makombora imedhalilishwa tena na Yemen kwa kushindwa kuzuia kombora hilo. Vile vile harakati ya mapambano ya Hezbollah ya Lebanon kwa mara ya kwanza imekishambulia kwa makombora kituo cha ufuatiliaji wa kiufundi na kielektroniki cha utawala wa Israeli katika eneo la Golan linalokaliwa kwa mabavu. Harakati ya mukawama ya Hezbollah Jumapili, mbali na kukishambulia kwa makombora kituo cha ufuatiliaji wa kiufundi na kielektroniki cha utawala wa Kizayuni Oital kwenye eneo la Golan inayokaliwa kwa mabavu, kwa mara ya kwanza ilipiga jengo moja katika mji wa Al-Mutla kaskazini mwa ardhi zinazokaliwa kwa mabavu, ambapo kundi la wanajeshi wa Israeli walikuwemo humo. Mukawama wa Kiislamu na Lebanon pia umelisambaratisha kwa kombora gari la deraya la wanajeshi wa Israeli baina ya kitongoji cha Al-Mutla na kijiji cha Farkela karibu na mpaka wa Lebanon na ardhi zinazokaliwa kwa mabavu. Utawala wa Israeli Jumatatu Septemba 23 mwaka huu ulianzisha tena mashambulizi makubwa dhidi ya maeneo mbalimbali kusini mwa Lebanon, na Hezbollah ya Lebanon haijakaa kimya mbele ya mashambulizi hayo, nayo imeendelea kujibu mashambulizi hayo. Vile vile twende tuangalie mahusiano yanayozidi kukua baina ya taifa la Iran na taifa la Russia, ambapo mtandao wa Mir, miamala ya kibenki na kifedha wa Russia, siku ya Jumatatu umeunganishwa na mtandao wa benki wa Iran Shetab katika hafla iliyohudhuriwa na gavana wa benki kuu ya Iran. Idara ya mahusiano ya umma ya benki kuu ya Iran imetangaza kuwa mtandao wa miamala ya kifedha wa Mir wa Russia Jumatatu umeunganishwa na mtandao wa benki wa Iran Shetab katika hafla rasmi iliyoweza kuhudhuriwa na gavana wa benki kuu na wakurugenzi wakuu wa mabenki. Kwa mujibu wa tangazo hilo, kwa kuunganisha mfumo wa malipo ya kadi wa Russia, Mir na Shetab ya Iran, kadi za miamala ya kifedha na kibenki za Iran zitaweza kutumika katika mashine za kutoa pesa ATM nchini Russia na kumwezesha kila mtu kupokea na kutuma pesa kutoka kwenye kadi za benki za Iran kwa njia ya rubo kutoka kwenye ATM za Russia. Pia raia wa Russia nchini Iran wanaweza kufaidika na huduma hiyo nchini Iran katika awamu ya pili ya mradi huu, na katika awamu ya tatu kadi za Shetab za benki ya Iran zinaweza kutumika katika maduka nchini Russia. Makubaliano haya ya Iran na Russia yatazidisha kasi ya kufutwa sarafu ya dola katika miamala ya kifedha na kibenki baina ya nchi hizo mbili. Vile vile yatapelekea kudhoofika sarafu hiyo ya Marekani katika miamala ya kimataifa Na kuzipa faida nchi zinazojiunga na huduma hiyo. Kumbuka huu ni mwendelezo wa vita ambavyo vinaendelea baina ya Russia na taifa la Marekani. Lakini tuone katika mfumo huu wa kuzoofisha dola, je, utafanikiwa kwa kiasi gani katika mambo yale ambayo BRICS wameyaweka kipaumbele. Vile vile Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imesema utendaji wa Marekani kuhusu masuala ya kieneo na jinai za utawala wa Israeli huko Gaza na Lebanon pamoja na sera zake kuhusu Iran ni muhimu zaidi kuliko matokeo ya uchaguzi wa nchi hiyo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Ismail Baghaei, amesema katika mkutano wake na waandishi wa habari wa kila wiki siku ya Jumatatu kwamba Marekani imeendeleza siasa zake za chuki dhidi ya Iran kwenye kipindi cha miaka 4 iliyopita. Amesema sote tunajua kwamba sababu kuu za kuendelea na kupanuka jinai za utawala wa Israeli ni uungaji mkono wa Marekani kwa utawala huu, kutuma silaha na kuzuia kupitishwa azimio lolote dhidi ya utawala huu katika majukwaa ya kimataifa. Msemaji huyo wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran ameelezea matumaini yake kuwa utawala mpya wa Marekani utazuia kuongezeka kwa vita na kwamba viongozi wa Marekani wajifunze kutokana na hali inayoendelea kwenye eneo na kushikamana na ahadi zao. Akijibu swali kuhusu madai ya kuhusika kwa Iran katika njama ya kuwaua maafisa wa zamani na wa sasa wa Marekani akiwemo Rais mteule Donald Trump, Baghaei amesema inasikitisha kwamba maafisa wa Marekani wanatumia muda na nguvu zao kutoa madai ambayo hayana msingi wowote. Kuhusu jinai za utawala wa Israeli, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran amesema utawala wa Israeli umekuwa ukitumia sayansi na teknolojia katika miaka hivi karibuni kuendeleza mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina. Vile vile mashirika ya kutetea haki za binadamu yamelitaka shirikisho la soka ulimwenguni FIFA kusitisha mchakato kuichagua Saudi Arabia kuwa mwenyeji wa michuano ya soka ya kombe la dunia mwaka 2034. Na mashirika hayo ya utetezi wa haki za binadamu ya Amnesty International na Rights Alliance yamesema hii inatokana na wasiwasi wa ukiukwaji wa haki za binadamu nchini Saudi Arabia. Mashirika hayo yametaka kuzuiwa mchakato huo hadi Saudi Arabia itakapotangaza mageuzi makubwa ya haki za binadamu kabla ya kura hiyo mwezi ujao wa Disemba. Amnesty na SRA yamesema yamefanya tathmini kuhusu mikakati ya haki za binadamu iliyopendekezwa na mataifa yaliyoomba kuwa mwenyeji wa michuano hiyo na kuhitimisha katika ripoti mpya kwamba hakuna pendekezo lililoainisha namna ya kufikia viwango vya haki za binadamu vinavyotakiwa na FIFA. Aidha, taarifa ya mashirika hayo imesema kitisho zaidi kiko Saudi Arabia na kwamba michuano hiyo nchini humo ni wazi itakabiliwa na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. FIFA watasemaje? Majawabu nadhani tutayapata hivi karibuni. Vile vile kwenye vita vya Israeli vinavyoendelea huko na makundi ya mukawama, mashambulizi ya Israeli yamewaua watu wasiopungua 23 wakiwemo watoto 7 kwenye kijiji cha Al-Mat kaskazini mwa mji wa Beirut nchini Lebanon na katika eneo lililotengwa kaskazini mwa Gaza. Mashambulizi hayo yanafanyika wakati ulimwengu ukitazama juu ya ishara za jinsi uchaguzi wa Marekani unavyoweza kuathiri vita baina ya Israeli na makundi ya Hamas na Hezbollah. Na huko kaskazini mwa Gaza, mashambulizi ya Israeli dhidi ya makazi ya watu waliokimbia nyumba zao katika kambi ya wakimbizi ya mjini Jabalia yaliwaua takriban watu 17 wakiwemo wanawake 9. Wakati hayo yakiendelea, wawakilishi kutoka zaidi ya nchi 50 za Kiarabu na nchi nyingine za Kiislamu wanakutana kwa ajili ya mkutano wa kilele nchini Saudi Arabia Jumatatu, na duru zinasema mkutano huo unalenga kushughulikia mzozo wa Mashariki ya Kati. Vile vile mrithi wa ufalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman ametoa wito wa usitishaji mara moja wa vita kwenye ukanda wa Gaza na Lebanon, na amesema hayo kwenye mkutano wa kilele unaofanyika Riyadh, Saudi Arabia. Bin Salman ametoa wito huo kwenye mkutano wa kilele, na mkutano huo unatarajiwa kusisitiza kwa mara nyingine juu ya kuanzishwa kwa taifa la Palestina. Akifungua mkutano huo, mwanamfalme bin Salman anasema, tunatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kutimiza wajibu wake wa kudumisha amani na usalama wa kimataifa kwa kukomesha mara moja mashambulizi ya Israeli dhidi ya ndugu zetu wa Palestina na Lebanon, na kuhakikisha kuwa Israeli inaheshimu mamlaka ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na kujiepusha na kushambulia maeneo yake. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.